Nadhani kitu ambacho kutoka kwa mwalimu ni kwanza kuwapongeza wachezaji kwa kazi kubwa ambao wameweza kuifanya tangu pale mwanzo tulipoanza mpaka pale tulipofika, na mchezo wa leo haukuwa mchezo rahisi, ulikuwa mchezo wa ushindani, na kama tunavyojua pia Morocco wana historia nzuri ya mashindano ya CHAN. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza na mpinzani mgumu kwenye mashindano haya, lakini kubwa kaweza kutupongeza wachezaji kwa jitihada ambazo tuliweza kuzitoa, na haikuwa siku yetu, lakini ilikuwa ni mechi moja nzuri ambayo wachezaji wamejitolea kwenye kila mtu kwa uwezo wake kaweza kujitolea 100%.
Wiki ya kwanza ya mwezi wa 9 timu ya taifa itakuwa na michezo mingine miwili muhimu. Una nini cha kuambia mashabiki hasa baada ya matokeo ya leo na kile ambacho tunakiendea wiki mbili zijazo?
Yes, tukizungumzia football nadhani washabiki pia na wao watakuwa mashahidi wazuri kwa namna bora ambavyo wachezaji tumefanya kwenye mashindano haya, na kwa ukubwa Watanzania wengi hawakutarajia kama timu ya taifa ingeweza kufanya hiki ambacho kimeweza kufanya. Kwa hiyo nadhani kwa Watanzania wana kila sababu ya kujivunia kwa namna bora wachezaji tumefanya, lakini wana kila sababu ya kuendelea kusupport kwa sababu tumekuwa na mwendelezo mzuri kama wachezaji kwa tukiwa chini ya benchi la ufundi la makocha wazao wamekuwa wakifanya kazi nzuri, kazi ya kuweza kutufundisha. Kwa hiyo wana kila sababu ya Tanzania ya kujivunia wachezaji wao, lakini pia wana kila sababu ya kuendelea kutusupport ili tuweze kufanya vizuri zaidi ya hiki ambacho tumekifanya leo.
Kila la heri.
Asante sana.